Biblia haina aya, Biblia iko na maandiko.
Safi, nasema mimi nimeumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi.
Inasemaje? Mimi nimeumba dunia hii. Aha. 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 Mpe.
Mimi one person, anajiongelesha, anajiongelea, haongelewi na mtu mwingine ya kwamba yeye amesema mimi, anasema ameumba dunia na wanyama.
We Mungu. Mungu, ehe. Mhm. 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 Aha. Asante.
Wapi? Allah anajiongelea
Mm. Ah, hiyo tu ndio ulikuwa swali unauliza.
kwamba, sikiza, sikia, anajiongelea kwamba ameumba binadamu na wanyama hao.
Yaani mwalimu amejibu hujatosheka? Eh. Haya. Asante. Ustadh Koech Arap Tingisa.
Bwana Pasta, wewe mwalimu, yani andiko ziko nyingi, andiko ziko tele. 51 56 Qur'ani tunaanza nayo.
51 56 Qurani.
56. Yaani utazipata kama maji leo.
Bismillahi rahmani rahim.
Yaani unazipata kana andiko 10 nakupa. Teremka.
Safi.
Ehe.
51 56 Qurani. Bismillahi rahmani rahim. Nasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Ndio. Nani? Na nani? Ila ndio. Mpe. Nani wewe mwenye kusema hiyo?
Moja hiyo.
Amesema ngoja Abdi,
Nani? Waislamu takbir. Waislamu takbir. Nani mwenye kusema?
ngoja.
Na ngoja. Kwanza kabla hujagoja, nani mwenye kusema?
Korani imesema mimi sikuwaumba, ni Allah anasema.
Nani? Takbir.
Asante kwa sababu ya takbir.
Mpe kwanza tena kuongeza ingine.
Ngoja, ngoja, tulia, tulia.
Na kuongeza ingine. Na kuongeza ingine kwanza.
Umenipa aya, si mimi na respond.
Na kuongeza ingine kwanza, mpe hiyo kwanza.
Tulia. Wacha jazba ndugu yangu, wacha jazba. Anauliza mimi sikuwaumba, ni swali anauliza, hajajibu.
Mpe hiyo.
Tunaongea, ngoja, tunaongea na mtu mmoja Abubakar Abdi, kaa pale kidogo, tulia kidogo, tulia, tulia, wacheni jazba.
Haya, mpe mpe kwanza. Mpe kwanza ndugu yangu, subiri. Nisikize na mimi.
Tunaongea na mtu mmoja, hata mkihamahama tunaongea na mtu mmoja, anauliza swali, wapi ajijibu, ajijibu, ajisemee.
Ampe huyo 23:12 na kuongeza ingine. Qur'ani 12.
23 12 Qurani. Bismillahi rahmani rahim.
Wewe na habari.
Hana habari.
Habari utapata mwalimu.
Naam.
Changamka baba.
23:12 Qurani. Bismillahi rahmani rahim. Nasema na kwa yakini tulimuumba mwanadamu kwa udongo ulio safi.
Ndio. Na kwa yakini Mpe Waislamu takbir. Ati alifanyaje?
Allah ni wangapi?
Okay, sasa ndio umekuja. Haya chama. Nimuongeze ingine kwanza kabla
Hapeni tu
Mhurumie, mhurumie tu. Haya, asante sana mchungaji, tunaenda vizuri kabisa. Swali lako la pili unauliza Allah ni wanga?
ndio nikujibu pale pale, tuendelee tu.
Kwani kuna swali nimekuuliza mimi? Unanijibu nini na sijakuuliza?
Nimeuliza huyu swali akakuhepeshea.
Haya, sasa unauliza Allah ni wangapi? Ustadh Muniu.
Haya, ala ni moja 13:1 Qurani.
13:1 Qurani.
13:1 Qurani.
Si tunampea kashkash tu. Sasa amegoogle akapewa. Sasa si tunampea live live.
Ama 17 110.
17 110 Qurani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema 17 110 Qurani.
Sawa. 110. Sawa.
Safi, niko pale mwalimu wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema sema muombeni Mwenyezi Mungu
Ndio. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la nani?
kwa jina la Allah. Allah, Allah.
Kwa jina la nani? Sasa huyu Allah ni wangapi? Suratul Ikhlas aya ya kwanza hadi ya mwisho.
Safi, nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema
Ndio. Aya ya kwanza, piga aya ya kwanza.
safi, nasema sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu.
Sema yeye Allah ni nani? Ni nani? Mimi nishamjibu.
Asante. Ngoja, ngoja, sijamaliza.
Haya mchungaji, mimi ni mwenyekiti, subiri kwanza, subiri kidogo, tunaomba tafadhali, naomba tu, naomba.
Kwani ngoja, ngoja, swali lilikuwa langu tafadhali. Nilisema acheni jazba. Kwa nini niliuliza hiyo? Kwa sababu alinitolea aya ya kwamba tumeumba. Ndio nikauliza Allah ni wangapi, nimejibiwa ni mmoja. Kwa hivyo bado Allah hajaumba kani mmoja na wale wali.
Haya sawa, hebu chukua mic kidogo tu niweke sawa.
Si ngoja nikuelezee.
Naomba pia mic kidogo tu tafadhali.
Ngoja, tulia, tulia, tulia.
Basi nyamaza niongee.
Haya.
Sawa, wewe umeshaongea, umeuliza swali, sawa. Mimi ni mwenyekiti na kukaribishia mwalimu, sawa sawa. Umeuliza swali la kwanza umejibiwa, la pili umeuliza Je, Allah ni wangapi? Umejibiwa ni wangapi? Haya, lete swali lingine. Hivyo tu simple pastor.
Sasa swali langu linarudi pale pale.
Hatuna ubaya.
Api huyu Allah mmoja anasema nimeumba mwanadamu na wanyama vile nilikutolea aya. Aya nimetolewa hapo, sio hiyo.
Sasa pastor, saa zingine unajua inabidi tukujibu na akili pia. Mwalimu amekujibu, yani walimu nimekusimamishia wawili na umekubali umejibiwa, na hiyo ingine umejibiwa, lakini bado unarudilia lingine.
Sijakubali nimejibiwa.
Mimi naomba uulize swali lingine.
Haya, swali lingine niko na moja.
Kama hauna swali lingine tukaribishe mtu mwingine. Haya.
Swali lenyewe.
Hebu nione Waislamu wangapi kwanza wamefika. Haya. Kuna mtu pengine kabla hatujaendelea tusinyime wengine haki. Kuna mtu mwingine pengine ako na swali? Uko na swali? Haya, karibu, karibu, ni vizuri ukiuliza. Karibu ndugu, pastor, naomba ukae. Wewe ni mtu ambaye tunakuheshimu, haufai kusimama. Sawa? Huyu kijana ameshauliza swali, yule hajauliza swali aje aulize. Mimi naomba, mimi nakupenda sana mchungaji. Haya, karibu sana. Njoo, njoo.
Sasa ukuje huku.
Usiogope. Njoo tafadhali. Karibu sana.
Njoo huku, njoo.
Anakuja, kijana ni mzuri, hawezi kataa. Karibu sana. Karibu sana. Mpe mic. Viti imejaa.
Nauliza, ule mwenye alisulubishwa kwa msalaba alikuwa nani?
Asante, asante. Umeuliza swali mzuri. Unajua kila gari ina number plate, si ni kweli? Yangu naitwa Saidi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa James Omwenga.
Wewe unaitwa James nani? Omwenga. Asante. Wewe ni Muislamu, si ndio?
Hapana.
Haya. Wewe sio Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Haya, wewe ni Mkristo? Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna shida sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana. Sasa swali lako unauliza, hebu uliza tena.
Yule mtu alisulubishwa alikuwa nani?
Yule aliyesulubishwa pale msalabani alikuwa ni nani? Ustadh Abubakar Koech Arap Tingisa.
Asante ndugu yangu, ulisema unaitwa nani?
James Omwenga.
James Omwenga. Kwani ulipata habari kuna mtu alisulubiwa?
Mimi najua kuna watu walisulubishwa wakiwa watatu.
Oh.
Lakini sikujua, sikuona Muhammad hapo.
Okay. Muhammad hawezi sulubiwa kwa maana alikuwa hana dhambi. Kwa maana walikuwa wanasulubiwa, watu walikuwa wanasulubiwa ni watu walikuwa na dhambi. Mpatie baba 21 21 22 Taurati
21 22 Kumbukumbu ya Taurati Kwa wale wenye kuandika.
inasemaje?
Sasa tunasema 21 22 Kumbukumbu ya Taurati.
Ndio. 22 Yaani leo umeamua mwanzo mpaka mwisho, mashallah.
Sasa tunasema Akiwa mtu
Teremka. muoneshe uone aone.
21 22 Kumbukumbu ya Taurati.
Hizo ni vitabu za karibu sana.
Angalie vizuri. Safi nasema Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usiwache usiku kucha,
ndio. ndio naye ndio, ndio, mzoga wake usikae
usiku kucha juu ya mti.
Kwa nini?
Lazima utauzika siku hiyo hiyo.
Kwa nini?
Kwani aliyetundikwa amelaniwa na Mungu.
ndio ndio Mpe. Kumbe mtu aliyetundikwa juu ya mti amelaniwa na nani?
Na Mungu.
Kumbe na Muhammad hajalaniwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo hawezi tundikwa juu ya nini?
Na Mungu.
Hawezi tundikwa juu ya wapi?
Ya msalaba.
Sasa
ngoja kidogo. Kwa hivyo Muhammad hawezi tundikwa juu ya msalaba, kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa maana hajafanywa nini?
Hajafanya dhambi.
Hajafanya dhambi na hajalani?
Hajalaaniwa.
Yesu alitundikwa juu ya msalaba. Kwa hivyo alilaniwa?
Hakulaaniwa.
Ala, na msalaba imesema imefanywaje?
Alilaaniwa.
Sasa hebu tuulize aliyesulubiwa, kwa maana Yesu hawezi chukua laana. Yesu ni mtakatifu na mtu mtakatifu hawezi beba laana. Sasa huyo ambaye kwamba alisulubiwa ni nani? 15:21 Marko.
15:21 Marko.
Inasemaje? Ndio umefika Ndio umefika wewe.
Kwa wale wenye kuandika kitabu cha Marko 15:21.
Inasemaje?
Sasa tunasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake.
Ndio. Ndio. Baba yao. Ili Ndio. Mpe. Inasemekana Yesu alikuwa amebebeshwa msalaba. Sawa eh? Alipokuwa akienda kuna mtu alikuwa kutoka mashambani. Huyo mtu anaitwa Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na nani? Na Rufo. Wakamlazimisha, sio alipenda akasema jamani, acha nisaidie Mwokozi. Alilazimishwa na Warumi abebe msalaba wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Hebu sikia maandiko yanasemaje?
Wakamleta
Mpe. Wakamleta wakawaleta.
Wakamleta.
Ambaye kwamba na msalaba ni nani hapo?
Simjui.
Anaitwa Simon. Anaitwa nani?
Simon.
Kwa hivyo mwenye msalaba ni nani hapo?
Simon.
Wakamleta paka wapi? Mpatie malize.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Ndio. Yani ndio Mpe. Wakamleta mpaka mahala paitwapo Golgotha, yani fuvu la nani? La kichwa, sawa eh? Huyo ni Simoni, amebeba nini?
Msalaba.
Msalaba wa nani?
Wa Yesu.
Akaletwa Simoni mpaka wapi? Mpaka Golgotha, sawa eh? Mpatie maliza.
Safi, naendelea kusema wakampa mvinyo uliotiwa manemane.
Ndio. Mpe. Wakawapatia ama wakampatia?
Wakampatia.
Mmoja, wawili.
Mmoja.
Kwa hivyo mwenye msalaba sasa hivi ni Simoni, sio Yesu.
Sio Yesu.
Si kweli eh? Wakampa mvinyo Simoni, akafanyaje? Akakataa. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Mpatie malize.
Nasema wasiupokee, wakamsulubisha.
Mpe. Wakafanyaje?
Wakamsulubisha.
Nani huyo?
Simoni.
Sio nani?
Sio Yesu.
Umeelewa? Umeelewa?
Niko na swali lingine.
Swali lingine.
Swali ya pili.
Simeon. Anaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa James.
James. Nishakuita Simeoni. James. Umeelewa hiyo swali, si ni kweli?
Nimeelewa.
Haya, swali lingine. Hebu kabla hujauliza, ndugu ako na swali, naomba umwampishe huyo mgeni wetu akae. Haya, uliza swali lako. Uliza wewe na kwa uliza. Kaa chini baba.
Nauliza. Si mimi najua Yesu alizaliwa.
Yesu alizaliwa.
Wakati alizaliwa, si baadaye alikuja kusulubishwa.
Na tumekuta kumbe Yesu akufanya nini? Kwa mujibu wa maandiko,
Ati kusulubishwa.
Nani amesulubishwa?
Simon.
Simon Mkere? Baba yao Iskanda na Ru? Leta swali lingine.
Kwa hivyo sasa wewe uko na hakika Yesu hakusaliwa?
fit mambo haya Yesu alizaliwa mwalimu.
Umekubali alizaliwa?
Alizaliwa Mathayo 1:10 na ngapi? 18.
Haya, Mathayo 1:18.
18 Mathayo.
Sasa tunasema Mathayo 1:18 kwa wale wenye kuandika, iangalie vizuri.
Inasemaje?
Sasa tunasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Mpe maiki. Kuzaliwa kwake nani?
Yesu Kristo.
Inakuwa kwa hivyo Biblia inasema Yesu alifanya nini?
Alizaliwa.
Asante sana. Swali lingine?
Sina ingine.
Haya.
Sasa nimekubali, umekubali Yesu wako na Yesu alizaliwa.
Haya, asante. Karibu sana. Haya, mpatie rafiki maiki. Rafiki kwa majina naitwa Saidi. Alafu una zoom sana unanitisha. Anaitwa Saidi Mwerigi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Benjamin.
Naam?
Benjamin.
Benjamin Netanyahu ama?
Kisemba.
Kisemba. Benjamin, mimi ni Muislamu, wewe dini yako?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Swali lako?
Mimi sitakuunga mkono kama Mungu hakusulubishwa.
Aya. Mungu akufanya nini?
Alisulubishwa.
Mungu ni nani? Ni Yesu.
Ni Yesu.
Haya. Kai. Nyinyi ndio wale mnaimbaga mnasema anastahili kuabudu.
Yeah, Anastahili kuabudiwa kwa sababu yeye ndiye
Tulia kidogo, tulia. Tulia kwanza. Tulie kwanza basi baba.
Yes.
Nyinyi ndio mnaimbaga anastahili kuabudiwa. Anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa. Wewe pia unastahili, wewe unasema hivyo pia.
Mimi nasema kwa sababu Yeye ndiye alisulubishwa msalabani akatufilia kwa damu zetu.
Yesu ni Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu.
Yesu si Mungu. Yesu Mungu, God alituma mwanawe akatufilia msalabani.
Kwa hivyo Yesu sasa ni mwana wa Mungu, si Mungu.
Yesu Mungu alituma mwanawe akatufilia msalabani kwa sababu kwa damu zetu.
Haya, swali lako.
Alitufilia msalabani.
Swali lako baba.
Swali langu ni unasema mwenzangu hapa Yesu alisulubishwa msalabani. Si Simon of Cyrene was not crucified in the cross. Who was crucified was Jesus Christ.
Sawa, asante sana ndugu yangu.
Yeah.
Mimi nakupenda sana rafiki.
Amen.
Sawa.
Yeah.
Sasa rafiki, mwalimu aliyesimama hapa kujibu swali alitoa andiko ama hakutoa andiko?
Nijibu. Alitoa, lakini sikumuunga mkono.
Haya, mwalimu Ustadh Abubakar anasema ile andiko ulitoa kukuunga mkono.
Si sikumuunga mkono. Hiyo ni Biblia imeandikwa, si ndio?
Ni Biblia.
Imeandikwa, lakini tunafuata kidini. Tunasema Biblia inasema mwenye alisulubishwa ni mwana wa Mungu kwa sababu kwa dhambi zetu.
Ustadh Abubakar.
Ndugu yangu jambo.
Si jambo.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Ubarikiwe.
Yeah.
Unasema ya kwamba kwanza uliteleza mdomo, unafaa kuambia Wakristo sorry. Unasema ati Mungu alisulubiwa.
Si Mungu alisulubiwa.
Okay.
Ni Yesu.
Ni Yesu alisulubiwa.
Yeah.
Alifanya makosa gani?
Alisulubiwa kwa sababu kwa dhambi zetu sisi.
So, asante sana.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi wewe hauna nini?
Niko na dhambi kwa sababu mimi si mwema kuja kwetu. Mimi kila siku natenda dhambi, hata wewe unatenda dhambi.
Subiri ngoja kidogo.
Yeah.
Hebu Yesu alipokuja akajua kwamba wewe utatenda dhambi na akajua kwamba mimi nitatenda dhambi. Subiri kidogo, ngoja kidogo. Hebu sikia vile Yesu anasema Marko 1:14. Marko 1:14, mpe huyo.
Marko 1:14 Inasema hivi.
Inasemaje?
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akisema, wakati umetimia, na ufalme wa Mungu umekaribia.
Akisemaje? Wakati umetimia Na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni na kuiamini Injili.
Ndiyo. Mpe.
Anaye.
Kumbe Yesu anataka watu wasamehewe dhambi kwa kufanya nini?
Kwa kutubu.
Asante, wewe unatubu?
Yes, naomba msamaha.
Unaomba msamaha, eh? Kwa hivyo ukiomba msamaha Mungu anafanyaje?
Ananisamea.
Kumbe ili wewe usamehewe, si lazima Yesu akufe wapi?
Kidogo, kidogo. Mnaweza ongea. Naomba niongee kidogo.
Ongea.
Before Yesu aende kusulubishwa msalabani, kuna alisema ya kwamba Mungu naomba uniondolee hiki kikombe ambacho kiko mbele yangu.
Ubarikiwe.
Hiyo kikombe ambayo kiko mbele yake ni kwa sababu anaenda kusulubishwa kwa damu zetu. Kama angesulubishwa hatungekuwa wakati huu.
Ubarikiwe. Ubarikiwe. Yesu anaomba Mungu aondolewe nini?
Kikombe.
Aliondolewa ama kuondolewa?
Hakuondoa kwa sababu alienda kusulubishwa msalabani.
Mpe huyo, mpe huyo. Waebrania 5:7 kama sijakosea, ama kama utarekebisha hapo hapo.
Haya, Waebrania 5:7 inasema.
Unajua uzee nao umeingia. Maliza.
Kweli baba, inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa
Ndio. Yesu siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa
na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
kwa kumtoa katika mauti, Ndio. Ndio. Mpe.
Anaye.
Kumbe Yesu alikuwa mcha nani?
Mcha Mungu.
Akalilia Mungu amuondolee nini?
Kikombe.
Mungu akafanyaje?
Aliondoa kweli?
Urudie tena. Waislamu takbir.
Aliondoa kweli?
Huyo ana habari huyo. Maliza.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi.
Ndio. Ndio. Asante. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama upendavyo wewe. Mungu akamsikiza kama alivyokuwa mcha Mungu,
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndiyo. Mpe.
Anaye.
Siku hizi ndugu yangu, subiri kidogo, kwa mpole tu. Mimi mwalimu mpole, sina haraka. Ndio nilikuwa nikifunza nursery school. Kumbe Yesu alimlilia Mungu ambaye kwamba awezaye kumuokoa. Kweli si kweli?
Kweli alimlilia.
Mungu akamsikiza kwa vile alivyokuwa mcha Mungu, akamuondolea nini?
Mauti.
Sasa Yesu mwenyewe anasema kama aliondolewa mauti ama kuondolewa. 7:33 Yohana. Hebu sikia hapo. Hapa elimu ya bure tu, haihitaji kifua.
Pole pole tu. 7.
Au unasemaje Muniu?
Kweli kabisa.
Teremka.
7:33.
Yesu sasa msikize Yesu anasemaje?
Inasema basi Yesu akasema, bado kitambo nipo pamoja nanyi,
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
kisha naenda zangu kwake aliyenipeleka.
Mpe bai twende polepole.
Anaye.
Yesu anasema, ngoja kidogo tu. Anasema bado muda kidogo niko pamoja na nyinyi. Kweli si kweli? Kisha mimi naenda zangu, subiri. Kisha mimi naenda zangu kwake yeye aliyetupeleka.
Anaenda kwa nani?
Kwa Mungu aliyetupeleka.
Mpatie mali amalize.
Inasema mtanitafuta wala hamtaniona.
Ndiyo. Mpe.
Ana
Kumbe wale wanataka kumuua Yesu watamtafuta na watafanya nini?
Hawatamuona.
Yesu hiyo yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Na wanamtafuta muue, hawampa.
Kidogo niko na swali, kwa haraka haraka.
Leta. Leta.
Kwa haraka haraka. Sasa mimi nakaka na swali na majibu za sometimes.
Leo lazima iende hiyo.
Umesema wewe ni mwalimu kweli. Mimi nasema hivi. Ulisema Simon of Cyrene was crucified.
Sio mimi, Biblia imesema.
Hapo siwezi kukubaliana kwa sababu Yesu ndiye alisulubishwa msalabani akaondolewa mauti, si ndio? Kama sisi binadamu tunamuomba, alitufilia msalabani kwa ajili yetu, alitufilia msalabani kwa damu zetu.
Sasa hebu ngoja kidogo. Okay.
Tukimuomba ako karibu nasi, anakuwa karibu nasi. Ndio maana alileta spirit itukae.
Hebu subiri kidogo. Wewe unaomba Yesu ama unaomba Mungu?
Naomba Yesu, naomba.
Unaomba Yesu, mpe huyo. Baba, baba.
Na nipo.
Yaani raha raha mjini. Kumbe wewe unaomba Yesu eh?
Anamuomba Yesu huyu.
15:7.
Iko maswali ya Wahindi weusi.
Yes.
17:5.
Haya.
Iko maswali ya Wahindi weusi.
17:5, 15:7.
Kitabu cha Mathayo aya 17:5
Alafu unajua ndio unaona kufoki masando hayo eh?
inasema
Mwoni wana unaona kufoki na ngai eh?
inasema hivi: enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure.
Ndio. Enyi wanafiki, ndio. Ndio. Teremka. Mpe.
Ana
Kumbe wewe unamwabudu Yesu nini?
Sasa namwabudu bure.
Imesemaje?
Mimi namwabudu kwa sababu yeye ananiokoa.
Imesemaje hapo?
Si eti namwabudu kwa sababu ya mdomo.
Hebu mpatie huyo.
Namwabudu kwa matendo yangu.
Ampe huyo 6:12 Luka.
6:12 Luka. Hey, nasema kwa matendo. 6:10.
Yaani imekuwa raha karibu hata niongeze tena siku nyingine mbili. Lakini vile ninavyoenda.
Inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda milimani ili kuomba.
Ndiyo. Mpe.
Ana
Yesu anaenda mlimani kufanya nini?
Kuomba.
Anaenda kuomba nani?
Mungu.
Na kumbe Yesu nani?
Yes, Mungu. Mimi kuna kitu unajua, kuna siku kidogo tu mwalimu
Asante. Asante.
Haya, asante.
kidogo, mpe mic, mpe mic kidogo kidogo tu, nakuomba kidogo tu, mpe mic. Kuna swali nakuomba mpe mic.
Haya, ameniomba sana.
Haya.
Kuna kitu ambayo utanijibu kwanza.
Oh.
Umesema Simon of Cyrene ndiye alisulubishwa, si ndio?
Asa mimi nimesema, Biblia ndio imesema.
Alisema. Lakini mimi sijakuunga mkono kwa sababu
Wacha turudie andiko, wacha turudie andiko 15:21. Marko.
Haya, inasema hivi: wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba.
Wacha urudiwe hiyo andiko, irudiwe.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Nani amelazimishwa achukue msalaba wa Yesu?
hakulazimishwa, alimsaidia.
Rudia tena. Rudia tena andiko.
Wakamshurutisha mtu.
Mpe. Nini maana ya kushurutisha?
Mimi niko huko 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 huko, mwenye alisulubishwa ni Mungu.
Anauliza hivi, kushurutisha nini maana kushurutisha?
Siwezi kuunga mkono.
Sio kusulubisha, kushurutisha.
Eti hakumforce, alimsaidia.
Maana kushurutisha ni nini?
Alimsaidia msalaba kwa sababu aliona amechoka.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, nataka Mkristo anajua Kiswahili hapa.
Siwezi kuunga mkono.
Ngoja kidogo, subiri. Wacha nikuje na baba, naona anajua Kiswahili. Usikimbie. Usikimbie ndugu yangu.
Siwezi kuunga mkono.
Ngoja niulize huyu. Unajua nini maana kushurutisha? Kushurutisha.
Kushurutisha ni kujitolea.
Nani anajua kushurutisha hapa? Very good. Yaani Kiswahili, jifunzeni Kiswahili.
Hakumlazimisha.
Hebu rudia.
Kuna basi inasema alikuwa anapita Simon of Cyrene.
Ngoja subiri. Haya. Sawa sawa basi.
Ngoja ndio niliongelea history.
Wacha nikubali vile unasema. Alimsaidia sawa eh?
Alimsaidia kubeba.
Mpatie sasa huyo tulione kama alimrudishia msalaba.
Inaendelea na kusema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndiyo. Ili ndiyo.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani vuvu la kichwa, wakampa mvinyo.
Haya sasa mpe huyo.
Anani
Walipo Kama unavyosema alivyojitolea kumsaidia Yesu msalaba.
Yeah.
Sawa eh? Kuna mahala popote Simoni amerudishia Yesu msalaba?
Kuna kitu unajua, niambie mahali ambapo amesema ati huyu Yesu mwana wa Daudi ambaye alisulubishwa msalabani, ambaye tunamwabudu. Mbona sasa unasema eti Simon of Cyrene was crucified?
Mpe huyo.
Yeye si yeye.
Mpe maiki, mpe maiki huyo. Asante, endelea.
Safi, nasema wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili achukue msalaba wake.
Ndiyo. Ndiyo. Baba yao, Ndiyo. Maliza.
Wakamleta.
Mpe. Wakafanyaje?
Wakamleta.
Nani huyo
Nani? Nataka sasa nisikie mwenye aliletwa.
Nani mwenye msalaba?
Yesu. Yesu ndiye mwenye msalaba, ni Yesu kwa sababu alitufilia msalabani.
Kaa chini, kaa chini tu. Kaa chini, kaa chini, acha hasira. Mpe baba.
Naam.
Baba tulia. Naomba kidogo ndugu yangu huyo, tulia. Hapa tuko kwenye kiwanja mpira. Hapa tuko kwenye kiwanja mpira ndugu yangu, tulia tu. Naona una gunia yako pale. Sasa maandiko yanasema wakamleta. Sasa tupatie mic kidogo. Kwa mpole, kwa mpole.
Walimleta Yesu kwenye msalaba.
Nisikize.
Tuendelee.
Naomba unisikize mimi.
Wakamleta nani? Andrea, atamaliza kusoma.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Nataka nikuoneshe kwa maana Mpe mic.
Mwalimu, mwalimu. Atamaliza kusoma.
Mpe mic Haya, mpe.
Wacha endelee. Akamleta nani?
Mpe. 13:13 Yohana. Hebu ndugu yangu.
13:13.
Naomba unishikie hii. Naomba unishikie hii.
13:13 Yohana.
Kuja, kuja ndugu yangu, unajua hawa mpaka tuoneshe mifano.
Sasa nasema ninyi mnaniita mwalimu na Bwana.
Eh? Mathayo 13:13.
13:13 Mathayo.
Haraka haraka.
Safi, nasema 13:13 Mathayo.
Inasemaje?
Kwa wale wenye kuandika 13:13 Mathayo mtozo ushuru.
Wenye kufua kinafuata
Safi, niko pale mwalimu wangu 13:13 Mathayo.
Teremka.
Inasema kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Ndiyo. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano.
Kwa kuwa wakitazama hawaoni.
Ndiyo. Jamani, watu wana macho lakini ukitazama wafanye nini?
Hawaoni.
Teremka.
Wakisikia hawasikilizi wala kuelewa. Na neno hili lilitimia kwa nabii Isaya Likisema kwao, likisema kusikia mtasikia, wala hamtaelewa.
Ndiyo. Likisemaje? Ndiyo. Lakini Kusikia mtasikia lakini hamtaelewa. Sasa rudi katika andiko letu Marko.
Marko 15.
Sasa jamani, huyu ni Yesu ana msalaba, shika, hii ni mfano. Huyu ni Yesu ana msalaba anaenda kusulubiwa.
15:21. Marko.
Haraka haraka mwalimu,
Inasema wakamleta mpaka mahali pa
Anza andiko vizuri.
15:21. Safi, nasema wakamshurutisha mtu, wakamsulubisha.
Atakafanyaje?
Wakamsulubisha.
Kumbe anayesulubiwa ni nani?
Mwenye msalaba ambaye Simeoni Mkirene, sio Yesu ambaye
Sio nani? Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li jami'i mu'minina wal mu'minat.
Amin.
Wa jami'i muslimina wal muslimat.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu aweze kuleta amani katika mji huu wa Narok.
Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu aweze kuleta mvua ya kheri katika mji huu wa Narok.
Amin.
Ambapo kwamba mvua yenyewe itaweza kusaidia mifugo na pia vile vile mimea.
Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi ya Kenya.
Amin.
Atupe amani katika ulimwengu mzima.
Amin.
Tuomba Mwenyezi Mungu ajalie kwa wale ambao kwamba wameona haki wapate kuifuata.
Amin. Amin.
Na wale ambao kwamba pengine bado hawajaona haki Mwenyezi Mungu apate kuongoza.
Amin.
Haya, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Leo ndio mwisho wa mkutano wetu. Kama kuna yeyote anataka kusilimu anasogea karibu. Kama unataka kusilimu kwa Muislamu unasogea karibu na mwalimu hapa inshallah. Kama unataka kusilimu unakaribishwa. Kama unataka kusilimu inua mkono juu tu. Kama unataka kuwa Muislamu unakaribishwa, msikiti iko wazi kabisa. Kama kuna yote unataka kusilimu. Kwa hivyo mkutano wetu umekwisha leo. Kesho kikosi hiki kinaelekea sehemu za Keroka. Kutakuwa na mkutano Keroka, wa Kisii wamekubali Uislamu.